Miti mle ndani kuna kila aina ya takataka. Ndio haya wakitaja Waislamu wakasema, sensa inasema Waislamu sijui mabilioni mangapi. Tayib, kaangalieni misikitini inapoitwa darsa kwamba njooni msome, wewe utakaowakuta mle darasani, kisha uniambie hao mabilioni ni Waislamu kweli? Inaitwa darsa katika hai, katika kijiji ambacho kina Waislamu 20, ikiitwa darsa, tena darsa ya tauhid, darsa ya fiqh, wanakuja Waislamu wanne. Hicho kijiji kina Waislamu? Kwa Mtume sallam alielezea haya kwamba zama hizo nyinyi mtakuwa ni wengi, lakini wingi usiokuwa na maana, wingi ambao matendo ya Joni sijui Paulo ukiyatazama hayana tofauti na Abdurrahmani na fulani. Mavazi ya Paulo yanaelekea kuwa yana nafuu kuliko mavazi ya Abdurrahman. Matamshi ya Abdurrahman yanakuwa mabaya zaidi kuliko matamshi ya nani? Ya Paulo na John. Sikwambii kina mama, hii ni hali hatari. Imefikia hatua watu hawaingii, hawaogopi, hawaoni haya kuingia msikitini wakiwa uchi uchi. Lakini Mtume kisha sema, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, kama haya hauna wefanya chote. Ana nikuulizeni swali, hebu niambieni, mwanamke, uchi wa mwanamke ni upi? Na ndio uchi wake. Tayib, mwili mzima wa mwanamke ni uchi, illa alwajhu walkafain fi sala, isokuwa viganja viwili na uso katika nini? Sala. Ama inda alajanib, akiwa na wale ambao wanaruhusiwa kumuoa, hata kucha likaonekana, hadhi ya aura, yuko uchi, si ndio? Sasa mnendeni katika misikiti siku ya Ijumaa, tara ajaba al-ujab, mwanamke yuko uchi uchi na anasali. Alafu maajabu, atoka nyumbani kaweka kanga begani, afu ana kimini na ana kitopu, sijui anasema kitopu sijui kinini, mikono yake imeishia hapa nini, kanga akifika msikitini ndo anaitoa, anaweka juu, nyingine anaweka chini, na anataraji aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Imam al-Albani rahimahullah pia alizungumzia kwamba wanaume msiwacheke wanawake kwa kuvaa uchi, angalieni nyinyi, kwani uchi ni nini? Tuelewana? Ala kulli hal, masala ni marefu. Kwa Mtume sallam akawa ametusifu kwamba hizo zama zikifika ni zama ambazo watu watakuwa ni wengi, Waislamu ni wengi, lakini wingi wao hauna maana. Qala qailuhum, kisha Mtume sallam akasema, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, hakika Allah ataondosha katika vifua vya maadui zenu ule uoga na haiba mliokuwa nao kwenu nyinyi, ule uoga atautoa. Hawatakuogopeni tena, hawatakuheshimuni tena, hawatakuthaminini tena. Kisha anasema wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn, baada ya maadui kuondolewa kule kutuheshimu, kutuogopa, Katika vifua vyetu pia Allah katia ugonjwa mwingine wa wahni. Faqala qail ya Rasul Allah, wama alwahn? Akauliza muulizaji, hiyo wahni ni nini? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Nyinyi sasa mtakuwa ni watu waoga wa maisha. Bana tukasome, la ilaha illa Allah, leo niko kwenye fantashiru sehemu fulani, bana tukasome, unajua fantashiru fantashiru fantashiru, bana tukafanye ibada, na unajua zimekuwa ni nyingi sana katika ibada. Watu wamekuwa ni waoga wa maisha, kana kwamba wana aya au hadithi ambayo imewamilikisha kwamba wewe usipofungua kibanda hicho masaa hayo hauli. Hadhi kulluha qillatul iman. Hii hali yote hii mnaiona, watu kuacha kusoma nini, fantashiru watu, hii yote ni imani ndogo kwa watu. Ama mwenye imani anayemjua Allah, anayemjua Mtume SAW sallam, anayeujua Uislamu, hawezi akaacha ibada eti anatafuta abadan. Dakika 5 za swala basi, haya usihudhurie msikitini, basi weke hata kijimswala chako hapo. Mtu akaa asubuhi, yani anakumbuka swala yake ya alfajiri kwa sababu ameiswali, ameiwahi ili gari isije ikamwacha Kariakoo. Baada ya swala hiyo ataenda kuzikusanya, kama huyo ndo mwenye imani yake. Anasema ni hata hapa Allah mwenyewe anaona. Kisha mtegemee izza, utukufu utoke wapi? Qala fa asbaha yatajarra'u alayhim ad-da'if qabla al-qawi wal-wadi'u qabla ash-sharif, wa hadhihi sunnatu al-haya. Baada ya hali hiyo kutokea, sasa Waislamu ndio tukawa katika hali hii, kila mmoja ana uwezo wa kuzungumza kwetu sisi dhidi yetu, anaweza akafanya anachokitaka dhidi yetu, kwa sababu fabima kasabat aydikum, hii ni chumo la mikono yetu. Hii hali tuliyokuwa nayo ni chumo la nini? La mikono yetu. Isiyokuwa tu Allah ishasema, Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tukibadilika Allah atatubadilishia. Tukibadilika tukarejea katika Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, ukweli wa kubadilika, basi izza tutapata. Tayeb, ukiangalia leo utasikia i'tisamat, si ndio? Kwamba tushikamane tuwe wamoja, si ndio? Na kila anayesema tuwe wamoja anasoma hii aya hiyo hiyo, wa'tasimu, si ndio? Mpaka Sheikh anasema wayadhharu hadha al-amru jaliyan indama yatakallam bihi man yantasibu ila al-ilm wad-da'wa yatasaddaru lin-nas. Tushikamane hizi ili usione vizuri. Anasema inadhihiri hii kwa wazi zaidi pale ambapo mwenye kusema tushikamane tuwe pamoja ni katika wale ambao wananasibishwa kwamba wamesoma, wanafanya dawa na wanadhihiri kwa watu, si ndio? Qala wa hadha ishkalu adhim wa khatarun jalil. Kuenea kwa matamko haya, tablighi akasema tushikamane tuwe pamoja, ibadhi akasema tuwe wamoja, si ndio? Huyu naye anasema hili ni jambo la hatari kubwa. Qala hatta asbahat albid'atu sunna, kwa mfumo huu wa tushikamane mpaka imekuwa uzushi sasa ni nini? Sunna kwa watu.
Qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu arda, kaifa bikum. Angalieni hizi hali kwamba lau watu tungerejea katika Qur'ani na Sunna, tukashikamana na Qur'ani na Sunna, ukweli wa kushikamana nao, hii hali tuliyokuwa nayo isingekuwepo. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu arda, kaifa bikum idha labisatkum fitna, hivi nyinyi mtakuwa na hali gani? Muda gani? Muda ambao itakuja kukukuteni fitna na isieleweke, si ndio? Fitna ambayo yarbu fiha saghiru, mtoto mdogo atakuwa anaikuta hiyo fitna, wayarbu fiha alkabir, na mkubwa atazeeka, anazeeka katika fitna hiyo hiyo. Watutakhadhu sunna, ile fitna itaenda itafanywa kuwa ni sunna. Qala fa in ghayarat yawman qila, itakapotaka kubadilishwa ile bid'a iliyoanzishwa, ile fitna iliyoanzishwa, qila hadha munkar, wazee wataanza kusema kijana umechupa mpaka. Yani leo wewe utuambie kwamba hitma ni bid'a, utuambie kwamba maulidi ni bid'a. Kwa nini? Inna wajadna abaana ala hadha. Yani wewe kijana wa jana umezaliwa tunakuona, umekuwa tunakuona, baba yako anakushika mkono, tunaenda kwenye hitma pamoja, tumehudhuria maulidi pamoja na baba yako. Leo sasa umekuwa haukuona cha kubadilisha isipokuwa ni hiki. Haya yatokea, yashatajwa. Qala, anasema wa mata dhalika, kaulizwa Ibn Mas'ud, hiyo hali itakuwa muda gani? Qala, akasema idha qallat umanaukum wa kathurat umaraukum wa qallat fuqahaukum wa kathurat qurraukum wa tufuqiha lighairi ad-dini waltumisat ad-dunya bi'amali al-akhirah. Wallahi la hiki anachokizungumzia Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu arda ndo uhalisia uliopo kwa sasa, kwamba hizo ni zama ambazo umanaukum watakuwa ni wachache, wachache mno, lakini umara, maamiri mpaka kwenye nyuso za watu, mpaka imefikia hatua Misri huko nasikia kuna watu wanasema mimi ni amiri wa nafsi yangu. Tumezoea kwamba kijiji kina maamiri wawili, kina maamiri watatu kama ilivyokuwa mwanzo katika jahili, si ndio? Lakini sasa hivi imekuwa hatua kila mmoja ni amiri, kila mmoja ni amiri. Sikwambii hali za misikiti, za baadhi ya misikiti unaingia unakuta msikiti mzima ni maamiri, amiri, amirati, si nini, si kadha, msikiti mzima. Lakini asema wa qallat fuqahaukum ay ulamau, wale wasomi wa kweli watakuwa ni wachache sana. Wa kathurat qurraukum, lakini wale wasomaji, si ndio, wenye kusoma makari. Unaweza ukaingia msikitini kuna mahufadhi kama 10, na ukiwapanga bana, tuelezee sasa hiyo katika miongoni katika vile alivyokuneemesha Allah ni kuhifadhi Qur'an. Hem, anza kutudadavulia ubora wa kuhifadhi Qur'an.
Basi mtuelezee ayati zinazohusiana na fitna, ayati zinazohusiana, haelewi chochote, haelewi. Tuelewana? Tumekuwa na watu wanasimama mimbari au wanasimama katika kadamnasi za watu, wanasimama wanaongea na watu, lakini wallahi hawezi hata kusoma ibara ya thalatha cha usuli, haiwezi. Na ndio maana alifika hatua akasema, watu fuqiha lighairi dini, watu watasoma lakini malengo si dini. Watu watasoma lakini malengo sio nini? Dini. Bali imeonekana sasa hivi kuna watu wanasoma dini kwa lengo ya kuibomoa nini? Dini. Mtu anasoma unakutana naye yani huko ana mumtazatu halali, qiyamu layli, kila ukimwona na kitabu, lakini mkitoka masomoni unamkuta ana suti na tai, yuko kanisani. Hii hali wako watu wanasoma kwa ajili ya maslahi fulani. Ndio maana anasema waltumisat dunya biamali al-akhirah, na dunia ikaanza kutafutwa kupitia matendo ya nini? Ya akhira. Hii hadithi ina maelezo mazuri, lakini pia ina, ukisema uanze kuizungumzia katika waqi tuliyokuwa nao, hali tuliyokuwa nayo, basi kila mmoja anahisi anaweza akajua akahisi anazungumziwa yeye. Qala sahabi aljalil Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ambaye Mtume sallallahu alayhi anasema raditu li ummati ma radiya bihi umm abd, ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala, akasema kuambia masahaba zake, innakum fi zamani, nyinyi mpo katika zama ambazo kathiru fuqaha ay ulama, mpo katika zama ambazo maulama ni wengi, qalilu khutaba, lakini wenye kuhutubu, yani wenye kudhihiri kwa watu na kuongea na watu ni mamoja katika hutuba za mimbaria za Ijumaa au katika mihadhara au katika darsa au katika kadamnasi za watu. Anasema wamekuwa ni wachache katika zama zao na nani? Zama alizokuwemo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala. Yeye anasema mpo katika zama ambazo wasomi wa dini, ukweli wa kusoma, wenye kusoma dini na kuifanyia kazi bila kuangalia matamanio yao au rai zao au kukhalifiwa kwa wale waliosoma kweli dini wamenyooka ni wengi, lakini wenye kusimama kuongea kwa watu ni wachache, makhatibu. Lakini akasema wasayati min ba'dikum zaman, lakini zitakuja zama baada yenu nyinyi, qalilu fuqahauhu kathiru khutabauhu, zama ambazo wasomi watakuwa ni wachache, ila wazungumzaji kwa watu watakuwa ni wengi. Na hawa wazungumzaji ndio wana athari kubwa sana katika jamii, athari kubwa katika jamii. Athari ya msomi kwa mtu ni tofauti na athari ya mjinga kwa mtu. Mimi nikutoleeni mfano. Hivi leo unapozungumzia maikhwani Tanzania ni wachache eh? Hao Ansaru Sunna, sijui Islamic Foundation na mfano wao, hao wote unaowajua wewe ni wachache eh? Ila Wale ulama hawakuwazungumza na wakutahadharisha tena kwa aya na hadithi na akwali za ulama, si ndio? Lakini athari yao imekuwa ni ndogo. Kwa nini? Hawa wanawalingania, yani hawa makhutaba wa sasa ambao hawajasoma, hawana chochote, wanawalingania watu katika yale ambayo wanayataka watu. Lakini alim anakulingania wewe katika yale ambayo usalama wako mbele ya Allah haupo isipokuwa ushikamane na alim. Si mnaelewa? Yani mathalan, mlishawahi kuona mtu anakuja kukulingania wewe nyumbani kwamba mpeleke mtoto darasa la kwanza au chekechea? Mlishawahi kuona? Kuna waliofikia bendera hizo, wakereketwa. Kuna wakereketwa wa kwenda kulingania watu, wanapeleka watoto darasa la kwanza, wapo. Naftari wapo, wasingekuja, ungempeleka usingempeleka? Eh? Tayeb. Inapokuja hatua mtu anaweka muadhara au anaweka khutba Ijumaa, anaelezea kuhamasisha wewe umpeleke mtoto huko, utakataa? Eh? Ajibuni, utakataa? Ni jambo ambalo halihitaji ulinganiwe, ungefanya. Sasa amekuja mpotoshaji, anasimama na aya zinazozungumzia mashariki, yeye anataka hiyo hiyo aya ikusanye mashariki na magharibi viwe pamoja. Ni aya wewe hujasoma, lakini wewe unachokitaka ni hiyo mashariki na magharibi viwe pamoja, pamoja na kwamba katika asili haiwezekani, ila ushapata aya na hadithi, utakataa. Na ndio maana jamii yo unamkuta ni mtu, bali inawezekana salafi kweli kweli, lakini ukiangalia katika familia yake hana ule mwamko wa kwamba mtoto wake akasome dini, haupo. Ila aya, hadithi, akwali za ulama, si ndio, zinakuonesha kwamba mwanao ni wajibu asome dini, wewe ni wajibu usome dini. Sasa wewe husomi na mwanao pia hasomi, ila kule ambako ni mubahu, dini imekuhukumu kwamba kumsomesha mwanao katika sehemu hiyo ni jambo ambalo linafaa. Ukimsomesha upate madhambi, usipomsomesha upate madhambi. Ukimsomesha upate thawabu, usipomsomesha upate madhambi. Ila si ndio wengi wameenda huko? Sababu ya kwenda huko si maneno ya ulama, sio maneno ya ulama. Yani hadha haya maneno, mfano chukua maelezo katika thalathati usuli ya Sheikh Fauzani hafidhahullah ta'ala, chukua maelezo mfano katika usulu sita ya Sheikh Ibn Uthaymeen, wana maelezo mazuri katika masala haya, maelezo mazuri mazuri kabisa yenye kumtosheleza Muislamu mwenye akili timamu kitu gani aanze kukipambania. Lakini kwa sababu makhutaba wamekuwa ni wengi na watu wanawasikiliza, ona mtu anasimama anachukua MB anaanza kudownload, anamsikiliza kipozeo kipozeo, madha inda hadha, anamsikiliza sijui Dr. nani, Dr. Sule, si ndio? Na utoporo wake huu, si ndio? Lakini huwezi ukasema ngoja nichukue hii nikadownload darsa mathalan nikaifundisha shekhe wetu Abul Fadhl Allah muhifadhi, au mashekhe miongoni mwa mashekhe wa masalafi, nianze kusikiza hii thalatha usuli kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu aelezea asema, zama zitakazokuja baada ya hao waliokuwa wakiwazungumzia ni kwamba watakuja watu ambao zama ambazo wasomi watakuwa ni wachache, Lakini wazungumzaji kwa watu watakuwa ni wengi. Tena hajasoma haya maneno yamaanishi kuwa ni kuwadogesha khutaba, la, ila ukirejea katika tafsiri ya maneno haya utapata udhuha wa kipi kilikusudiwa, ambao ndio hali halisia tuliyokuwa nayo. Mtu unamkuta katika kijiji ni sheikhun kabir muhtaramu, lakini wallahi hata ule mukaddima tu hajui. Na ni vijiji vingi, tembeeni muone, swala hajui. Shekhe, mtu anakufa na ni shekhe, lakini ukienda kumuosha ana chale zimejaa. Mwanaume unashanga kiunoni, nini tena hili? Mnaanza kuulizana tumuoshe au tusimuoshe, na ni shekhe. Lakini asema mahalu shahid, asema qila qalilu sualuhu kathiru ma'tuhu. Sifa nyingine walitaja kwao ni kwamba walikuwa ombaomba ni wachache, watoaji ni wengi. Ombaomba ni wachache, lakini watoaji walikuwa ni wengi. Lakini leo anasema al-amalu fihi qaidun lilhawa, matendo ya wao ya zama hizo ilikuwa ndio kiongozi wa matamanio. Yani matamanio yanamwambia kazini, si ndio? Yeye anaangalia Qur'an na Sunna inazungumziaje katika zinaa, basi anafanyia kazi Qur'an na Sunna, anaacha nini? Anaacha zinaa. Hizo ndo zama zao, radiyallahu ta'ala anhum arda. Lakini alivyosqala wasayati min ba'dikum zaman qalilu fuqaha'u kathiru khutaba'u kathiru su'alu, waombaji watakuwa ni wengi. Ye maisha yake ni kuomba, tuelewana, hana haja wala shida ya uombaji huo. Qalilu mu'tu, lakini watoaji pia watakuwa ni wachache. Sasa hawa wachache pia wapate, wao wanatoa lillah, wao wanatoa wallahi alazim. Nadhani hawa wanaosimamia vituo wana mengi, hawa watoaji hawa mna baadhi yao sharrun kabirun fi mujtama. Kwa hiyo watoaji, mimi kipindi naenda kufungua markazi 2021 hamna anayejua. Wale wanaokujua ndo wale maombano 200 300 chakula, lakini markazi iko kazini, mna watoto pale. Ukisema uwaache huna, yani huna namna, hamna kula. Kwa marakizi nyingi lazima tuanze kuchangishana, si ndio? Mmoja katika watu walio nilifikishiwa, kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Abu Shahidi Bukoba huko Hizbi, nisimjui, namba nimepewa na mtu ambaye niliona namuona ni salafi, kama salafi tetea watu bwana, sasa huyu anaweza akakuwa sawa. Wallahi yule bwana amekuja ofisini kwangu, mimi nilimfukuza, sababu masharti yanayonipa ili niweze kupata hicho chakula cha hao wanafunzi, si ndio, na maendeleo ya pale, ananilazimisha mimi ili nipate msaada. Zile wasaili anazonipa ni njia za mimi kuiacha njia niwe pamoja na mahizbi. Nimwambia neno moja, Kwamba ikiwa utoaji wako mpaka nifate mlolongo wako huu, msaada wako umenishinda, anaowalisha leo ataendelea kuwalisha. Hawakuniaga kuwa yeye na shekhe wake wa wilaya na nini, ala kulli hal. Lakini hata ukizunguka kwa hawa yani ni mawili, ukubali kuwa mnyonge, mdhaifu, mnyenyekevu, mtiifu, sio mutiu Rahman, huwa ni mutiu ahlul khair. Ukiwa mtiifu kwa hao, basi mambo yataenda. Mambo mmoja amepanda kuzungumzia shirki humu humu Dar es Salaam, humu kapanda, alivyoshuka tu mimba likaitwa kwenye gari. Hizo mada hazihusiki na hapa, na yeye kuanzia muda huo hazikurudia kufanya nini? Kutolewa. Tufahamiana. Sasa hawa ndo ahlul khair mnaosema mnaowataka, lakini mimi nizungumze kwamba ikiwa utaona huyo ahlul khairi wako anaiendesha elimu yako na anataka sasa ufanye yale ambayo hayaendani na elimu yako, muache. Kwani yeye ndo mtoaji? Si aya na hadithi mwazisoma? Mtume sallama ameelezea, tuelewana, kaelezea hadithi ndefu yenye maelezo mazuri yenye kujitosheleza kuhusiana na masala ya arzaq. So hangaikana mtu wa nini? Jahili, haelewi, hasomi, wa nini? Kumbe ambiwa ukimwacha ndo nini sasa? Ndo umekufa. Kabla yake ulikuwa hauishi. Kwa nini uiuze dini yako sababu ya watu hao? Tuelewana? Nyinyi kama mmejenga msikiti huu kwa done done hizo nilizoziacha, mshukuruni Allah. Wapo watu misikiti ni mikubwa, ni mizuri, lakini wanafedheheka huku. Lau ungeona fedheha wanazozipata wewe, inawezekana hata salamu usimpe. Ala kulli hal, ni zama ambazo waombaji ni wengi, lakini watoaji ni wachache. Yani kumpata mtu anakupa kisha anaondoka, la yuridu minka jazaan wala shukura, ni mmoja katika watu 1000, ni mmoja katika watu 1000. Ila wako, hatusemi hawako, wako. Ila nakumbuka moja katika nasaha aliwahi kuzitewa shekhe, Allah muhifadhi, akasema hawa ahlul khairi msikubali wakachezea elimu zenu, hafidhahullah. Lakini unapokuwa unajua pia kuwa tuko katika zama kama hizi, kuyajua haya pia ni vizuri. Tuelewana? Mtume kashasema nistabta ahadukum rizquhu fala yatlubahu fi ma'siyati llah fa inna ma 'inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi, au kama qala. Ikiwa utahisi kuwa riziki yako imechelewa, nyumba upati, mbona kila mipango ikipata mtu anaugua, si mbona siwezeka, bado. Na ukiona hivyo basi usije ukaenda kuitafuta hiyo riziki katika njia za kumwasi nani. Sasa huyu tafi anakuzuia kuongelea shirki, ukaongelee nini? Mtu anakuambia anakuzuia kuwa na masalafi, ukawe na nani? Uanze kupiga dufu msikitini, uanze kushika bendera.
La tujenge hospitali na manini. Hadha la yanfa. Yaliyoko kwa Allah hayatafutwi isipokuwa kwa njia ya kumtii nani? Ti Allah. Ukimtii Allah, ukamtawakal Allah, ukamtegemea Allah tabaraka wa taala, yeye atakusaidia. Lakini mwisho anasema alhawa fihi qaidun lil'amal, matamanio katika hizo zama, matamanio ya watu ndiyo itakuwa ni kiongozi wa matendo yao. Yani hafanyi isipokuwa kile kilichoendana na matamanio yao. Allah amesema, Mtume kasema, ahlul ilm amesema, yeye anachokiangalia moyo, hii ndio tamaa yangu. Kama tamaa yangu sio hiyo, basi Allah na Mtume kaeni pembeni, ngoja nimwangalie Mungu matamanio. Hizi ndio zama tulizonazo, na ukiangalia hali tuliyokuwa nayo ndio hii. Hata ndani ya hawa hawa wanaojiita watu wa sunna. Kwa hiyo fa asbaha maana al-i'tisam al-yawm i'tisam fi ash-shawari' au fi umuri la ta'alluqa laha bima'na as-sahih lihadha al-amr al-'azim. Kwa mfumo huo sasa, kwa mparaganyiko huo uliopatikana baada ya hao wema waliotutangulia, walivyokuja watu wakaacha kushikamana na Qur'an na Sunna, basi imekuwa sasa kushikamana umoja ni umoja wa barabara. Tuwe pamoja katika hili, si kadha tunaandamana. Mmeandamana kwa sababu umeambiwa wa'tasimu bihablillahi jamia, au tuwe kama leo utasikia umoja Ansar Sunna si Tanzania, umoja Ansar Sunna si kijiji, umoja, tuelewana umoja. Sasa imekuja hatari zaidi kwamba umoja wa madini, umoja wa madini, yani Katoliki hiyo, si Pentecost, si si nini, na huo utakuwa ni umoja kweli ambao ulielezea Allah tabaraka wa taala ndio tuamrisha sisi tuwe nao. طيب قال فحق علينا أن نقف مع هذه الآية وقفات عظيمة يسيرة مع أن ظاهرها جلي. Ikawa kuna umuhimu wa kuelezea kuwa na nukta kadhaa za kuzielezea katika hii aya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ma'a anna dhahiraha, pamoja na kwamba ukisoma kwa uwazi wake ile juu juu, maana yake iko wazi. Liman qara'aha wa tadabbara biqalbin khalin mimma yashubu min albid'i washubuhat, ni maana iko wazi kwa wale watakaoisoma hiyo aya wakaizingatia kwa moyo ambao hauna moyo uliepukana na utata na bid'a na shubha na mengineyo katika yale ambayo ni mulawithat alqulub. Lakini ma kathrati alfitan wa kathrati ash-shukuk wa kathrati man yatalabbasu bilhaqqi wa huwa khalifu dhalika tashtabihu hadhihi al-aya wa yusbihu al-i'tisam shay'an akhar yub'idu hadha al-ma'na, hadha al-maftuh an ma'na al-haqiqi lahu. Sema lakini pamoja na kwamba hiyo aya iko wazi, nasema lakini kule kukithiri fitna na kukithiri kutiwa shaka Mashaka yamekuwa ni mengi kwa watu na kukithiri wale ambao yatalabbasu bilhaqi, wenye kuificha haki, wenye kuificha haki, kuichanganya haki na batil. Wa khalifu dhalik, anawaonesha, anajidhihirisha kwa watu kwamba yeye ni mtu wa haki, yeye ni mtu anapambania haki, si ndio? Hali ya kuwa jambo hilo ni jambo ambalo limekhalifu, yupo kinyume nalo. Qala tashtabihu hadhihi aya, wakati huo hii aya inaonekana ina shubha. Ijlis ya Sheikh, thumma sta'adha. Tuelewana mashayikh kwamba hii aya itaonekana inaonekana ina utata ndani yake, tena inakuwa ina maana nyingine kabisa tofauti na maana ambayo imekusudiwa. Allahu a'lam. Tayib. Nadhani aya ambayo tutakuwa na nukta tukizizungumzia ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufra وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Hii aya tutazungumzia nukta kama nne, Allah akituwafikisha kuzikamilisha kwa muda ambao au kwa masiku ambayo tuliyaomba, na kama hazitoisha basi tutaridhika na zile zile ambazo tutakuwa tumezizungumzia ili tuendane na muda. Tufahamiana. Kwa nadhani wakfa ya kwanza tutakaoanza nayo alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Tutaanza kuangalia maana ya i'tisam, kisha tutaangalia maana ya hablu biidhnillahi alkarim. Waffaqani Allah wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.